Cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 29, ndipo nilipopatia ukoo wangu. Simpigie Yesu, acha wivu wewe. Ndipo nilipopatia na ukoo wangu kwamba je, neno la Mungu si moto? Ukiwa kwenye matatizo unaweza ukaita hilo jina likakusaidia, ukaita kwenye ndoa hilo jina likashuka likakusaidia. Haya, anasema pale chini, je, nyundo, anasema hivi, anasema yupo kwenye, nataka urudie kwenye nyundo.
Na kama nyundo ivunjayo
Anasema je, neno la Mungu si kama nyundo inayovunja vunja tena mawe vipande vipande.
mawe vipande vipande,
Sikia nikwambie kitu, sikia nikwambie kitu. Hapo ndipo nilipopata ukoo wangu. Ukoo wangu umetokea hapo. How the source of the ukoo wa nyundo hapa. Piga makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Hey, how the source of the ukoo wa nyundo hapa. Ukoo wangu umepatikana hapo kwenye kitabu cha Yeremia 23:29 inasema nyundo ivunjayo mawe ibomoayo. Sasa mimi ni nyundo ya kubomoa shetani, mimi ni nyundo ya kuvunja mapepo, vunja mashetani vibwengo kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa ndio si najivuniaga kwa sababu ndipo nilipopatia nembo yangu. Unaposikia Yusufu Joseph Nyundo hapa. Haleluya. Lakini wewe, nirudi kwenye point hili neno au jina la Yesu haja msaidie yule mtoto anafanya kitu. Haleluya. Unaweza ukalitumia mtu yoyote, unaweza ukalitumia hili jina mtu yoyote ukapata msaada. Sema amina.
Amina.
Ukapata msaada, sema amina. Kuna wakati unatakiwa ukitoka hapa anza kwenda kujifanyia test, sema test. Kuna wakati tumbo linauma, usipige simu kwa baba, kwa maana mpaka lipone. Piga fire, piga fire, kamatilia, sema leo unapona tumbo, leo unapona. Sipigi simu kwa baba, leo lazima upone kwa jina la Yesu. Unakamatilia kwa jina la Yesu. Yaani hapo unafanya zoezi. Kwani baba anatumia nini jamani? Kuna mafuta naenda kuchukua shehe. Baba kuna mafuta naenda kuchukua shehe.
Ni nguvu ya neno.
Nguvu ya neno eti. Mimi nimeamini kwamba chochote nikikiamuru inakuwa. Waliokuwa siku moja hapa juzi nikakamata ardhi sio? Nani alikuwepo? Nilikamata ardhi sio? Kilitokea nini?
Watu walianza kufunguliwa.
Watu wakaanza kufunguliwa. Na nikasema down. Kuna mtu mmoja alikuwa na mapepo yana down. Ile nguvu ilikuwa inasafiri kwenye ardhi, inaenda inamkamata pale, inamuendesha mpaka akaenda chini. Sikwenda kumgusa, nikakamata nini?
Ardhi.
Inawezekana hata kwako. Watoto wa manabii wengi hawaombi. Mimi nakwambia wewe mwenyewe sio shahidi. Wewe mwenyewe sio shahidi. Akiomba dakika 20 ukisema uombe naye mimi yayo. Baba katika jina la Yesu. Hebu pona hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu pona hapo kwa jina la Yesu. Wewe sema amina tu. Wewe sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Natamani watu ambao sasa unajua kuna mtu hata ukimwambia unatakiwa uanze kumuombea baba. Sasa wewe nimuombee baba tena? Yaani mimi nijiombee mwenyewe, nimuombee baba na nguvu zote zile. Unanielewa vizuri? Ukimwambia mtu tumuombee baba hakuelewi. Eti tumuombee baba. Wewe nguvu zote hizo nazo zile, tumuombee. Wewe mwanangu una kazi ya kuniombea. Kwa sababu mimi vita yangu ni kubwa kuliko ya kwako. Vita yangu mimi ni kubwa shetani. Yaani kama wewe kwangu yanakuja mapepo 20, kwangu yanakuja mapepo 10,000. Kuna utofauti au kuna utofauti?
Kati ya mapepo 20 na mapepo 10,000. Sema amina likate. Unaelewa? Manake wewe unatakiwa kule, kwa sababu hapa napigana na maadui wa Bondeni, napigana na maadui wa huyu hapa, napigana na maadui wa mtumishi hapa, napigana na maadui wale pale, napigana na maadui wa huyu, napigana na maadui wa huyo, napigana na maadui wa huyo. Kila anayemwombea manake anageuka kuwa adui yangu. Uongo kweli? Ni kweli. Na kama ni kweli, tunatakiwa tumbebe baba yetu kwa maombi. Useme na upako, tumbebe, muombe. Kuna mtu mmoja akasema haiwezekani. Nikuombe wewe? Wewe una upako wote, unakamata ardhi, mapepo yanashuka chini. Wewe eti baba namwombea Nyundo, namwombea Nabii Nyundo. Wewe mimi mwenyewe nimeanza kujiombea. Nasema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa Mungu akupe neema ya kulitumia jina lake na neno lake kama moto. Uwe salama kwenye maisha yako. Anza kutumia neno lake kama moto. Kila mahali tumia neno la Bwana kama moto. Tumia jina lake kama moto. Tumia jina la Yesu kama moto. Sisi tuko salama zaidi ya mtu yoyote ambaye hajamiliki Yesu. Nasema leo jivunie Yesu uliye naye. Jivunie neno la Kristo Yesu. Jivunie neno la Kristo. Jivunie hapa duniani mara mia, alafu mwisho tukalisi ufalme wa mbinguni. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hey, kuna watu wananielewa. Kuna watu wananielewa.
Amina.
Nataka muachane na habari ya kila siku muombewe, hadi kuombewa, hadi sikatai, simuombe, sitakuwa na muombe, lakini nataka uanze kujitegemea. Nyani, hebu niwape nimalize na ushuhuda. Namaliza na ushuhuda wa nini?
Wanyani.
Namaliza na ushuhuda wa nyani. Sema nyani.
Nyani.
Huyu nyani yuko hivi. Nyani anazaa mtoto. Akizaa mtoto, huyu mtoto anaenda naye, anaenda naye, anaenda naye, anaenda naye. Akitaka kujua huyu mtoto amekua au hajakua, atachukua. Mara kwanza alikuwa anachukua ulezi peke yake anampa, anakula. Ukimpa ulezi anakula. Anakuja anachukua ulezi, akitaka kujua huyu mtoto amekomaa, amekua au hajakua, anachukua ulezi, anachukua na mawe mawe, vikokoto kokoto na mchanga, anachanganya pamoja. Alafu anakuja anamwagia hapo au anampa. Akianza kuona anachagua chagua, atakula nganza moja, anaweza kuangukia kule, hajitegemee. Akiona anakula vyote, anajua huyu bado nianze kumpa vile vile, nimpage vile vile, nimpage vile, maana bado hajakoma, hajui kutambua baya na. Lakini ukiona amefika meza kwa mjanja, anachukua kile, kapunje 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 mchanga na wewe, huyo amekomaa. Nganza moja. Sasa ninachotaka na mimi ujitegemee. Anza kujitegemea kwenye maombi. Wangapi wanaamka usiku kuomba? Wachawi wenyewe wanakesha, hawalali. Hawafuatilia wachawi wowote. Ukimwona mchawi mnene huyo, Wachawi wengi wamekonda kwa sababu hawalali. Usiku umelala, usiku wenzao wanapigwa na baridi, wanapeperuka. Sasa wewe wenza wachawi hawalali, wewe unalala. Wewe unalalaje? Wewe unalalaje? Wachawi hawalali. Fuatilia kwa wachawi wote, wembamba wanene.